Tulikuwa na mitihani ya kidato cha nne nchi nzima, na matokeo yalivyotoka, baraza la mitihani lilifungia watahiniwa 337 wa kidato cha nne. Matokeo yao hayakutoka. Kati ya hao wanafunzi 333 walifungiwa matokeo yao kwa sababu ya udanganyifu, na wanafunzi wanne walifungiwa matokeo yao kwa sababu ya kuandika matusi kwenye karatasi za majibu, na kanuni zinasema ukifanya hivyo yale matokeo yanafutwa. Kati ya wanafunzi 333 ambao matokeo yao yalizuiwa kwa sababu ya udanganyifu, wanafunzi 206 wanatoka katika shule mbili tu, shule ya Twibhoki ambayo iko mkoani Mara, iko Serengeti, na shule ya Takafa ambayo iko Mwanza. Kwa takriban 2/3 ya wanafunzi wote ambao wamezuiwa matokeo yao kwa sababu ya udanganyifu wanatoka katika shule hizi mbili. Kwa kawaida, matokeo yanapofungiwa kwa watahiniwa kwa sababu kama hizo, watahiniwa hao wanaweza kuomba kufanya tena mitihani katika duru inayofuata ya mitihani. Kwa hiyo wanafunzi hao wa kidato cha nne wanaweza wakaomba kufanya tena mitihani hii kama private candidate wakati mtihani wa form 4 utakapokuwa unaendeshwa kwa nchi nzima. Hivyo ndivyo imekuwa miaka yote. Huu sio mwaka wa kwanza, sio wa pili, sio wa tatu. Mara nyingi wanapatikana wanafunzi wenye changamoto katika mtihani kama hiyo, na wapo ambao wanaomba kurudia kufanya mitihani, lakini wanasubiri mpaka duru nyingine itakapofika ya kufanya mtihani. Ndugu zangu, wizi wa mitihani una madhara makubwa sana katika nchi yetu, na naomba niseme hivi ili wazazi wote, walimu, Watanzania wote tuwe imara kukemea jambo hili na tuwe shupavu kupambana nalo bila kulegalega. Wizi wa mtihani hauwatendei haki watahiniwa ambao hawajaonyeshwa mitihani. Kwa mkakaa wote mkafanya mtihani mmoja nchi nzima, halafu baadhi ya watahiniwa wakawa wameonyeshwa matokeo, maanake ni kwamba tutakapokuja kufanya uchaguzi, wako ambao hawatachaguliwa, sio kwa sababu hawakufanya vizuri sana, ila kwa sababu wapo waliofanya vizuri zaidi, kwa sababu wenyewe walikuwa wameonyeshwa mitihani. Ni swala la haki, kutenda haki kwa kuhakikisha kwamba watahiniwa wote wanafanya mitihani katika mazingira sawa, hakuna ambaye anaruhusiwa kuona mtihani na kuingia kwenye chumba cha mtihani akiwa tayari na majibu. La pili, wizi wa mitihani unafundisha vijana wetu wizi na utovu wa maadili. Sasa hivi tunazungumzia swala la malezi na maadili mashuleni. Kuna maandamano yanafanyika kulaani utovu wa maadili katika jamii yetu. Moja ya maadili ni kutokufundisha watoto wetu udanganyifu na wizi, tena mapema kabisa. Na hivi tunazungumzia taarifa ya CAG, zogo kubwa nchi nzima kuhusu yale yaliyosemwa katika taarifa ya CAG. Lakini hatuwezi kumaliza matatizo haya endapo katika mfumo wetu wa elimu tunaruhusu watu kufundisha watoto wetu udanganyifu na wizi, kwamba ili uweze kufanikiwa wewe uiba mtihani au utasaidiwa kupata matokeo ya mtihani kabla ya muda, unaingia kufanya ushindani na wenzako ambao hawakupata kuona mtihani huo. Na mwisho, wizi wa mitihani unaondoa weledi, unaharibu kitu kinachoitwa meritocracy, kwamba yule ambaye kwa kweli anastahiki kwa sababu ya juhudi na kipaji chake, yeye ndio aendelee kwa sababu atatoa huduma bora zaidi katika jamii kuliko yule ambaye hana uwezo kama huo. Fikiria wewe unaenda kutibiwa hospitali, umkute daktari ambaye yeye katika ngazi zote alipita tu kwa kuonyeshwa mtihani. Una hakika kweli atakuhudumia vizuri?
Au unapanda ndege, unasafiri, alafu rubani huyo anayeendesha ndege hiyo, anayerusha ndege hiyo awe ni rubani ambaye hakufaulu mitihani yake kwa haki, ila alikuwa anaonyeshwa mitihani katika ngazi zote. Tutakapoanza kuruhusu kuwa na watu kama hao, si tu kwamba tutakuwa tuna watu ambao hawana weledi katika maeneo yetu mbalimbali, lakini kitakuwa ni chachu kubwa zaidi ya kuharibu mfumo wetu wa elimu kuliko hata tunavyolalamika sasa hivi. Kila mtu analalamika kwamba mfumo wetu wa elimu unahitaji mageuzi. Hata tungefanya nini kwenye mitaala na sera, lakini kama tutaruhusu wizi wa mitihani, udanganyifu katika mitihani, bado elimu yetu itatoa watu ambao hawafai, hawana uwezo mkubwa na malalamiko hayataendelea. Kufuta matokeo ya mitihani kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, ni jambo ambalo kwa kweli linatupa uchungu sana. Hatufurahii kabisa. Hatufurahii kwa sababu watoto wanapokaa nyumbani, hasa mabinti zetu hawa, wengine kuna uwezekano hawatorudi tena kuja kufanya mtihani katika duru inayofuata. Na kinachoumiza zaidi katika wanafunzi 333 ambao wamefutiwa matokeo kwa sababu ya udanganyifu, 2/3, yani mbili ya tatu, wanatoka katika shule ambazo zilikuwa zimewaingiza kwenye mkumbo wa udanganyifu, wapende wasipende. Nilizungumza pale Mwanza, kuna shule moja walitengeneza mfumo wa kufanya udanganyifu katika mitihani, kwamba wengine watoke nje wakaonyeshwe majibu waje wasaidie wenzao. Mwanafunzi aliyekataa kufanya hivyo alichapwa na walimu. Kuna shule nyingine tunajua kwamba mmiliki wa shule yeye alilipa askari na wasimamizi wa mitihani kufungua mtihani, na kwa sababu kuna ushahidi polisi, kwa hata malipo ya fedha kwa njia ya M-Pesa na watu waliokamatwa na mitihani hiyo. Alafu wanafunzi wanaonyesha mitihani. Hasa mara nyingi wanafunzi wengi katika mkumbo huu hawawezi wakajitoa. Kuna shule kama Cornelius ambayo ilikuwa pia kituo cha mtihani kwa shule nyingine ya jirani. Mle wanafunzi waliingizwa kwenye bwalo la chakula wakafundishwa kwanza mtihani, alafu baada ya hapo ndo wakaingia kwenye chumba cha mtihani. Humo watakuwa wanafunzi wengi wameingia katika mkumbo. Na mara nyingi wanafunzi hawa si kwamba hawana uwezo. Kwa sababu shule hizi zikishapata umaarufu mkubwa zinaweza zikachukua wanafunzi wanaofanya vizuri zaidi. Lakini sasa kunakuwa na tamaa ya kufanya vizuri zaidi na zaidi ili kuweza kuvutia wanafunzi kufika pale. Kwa wanafunzi hawa wanakuwa wana uwezo, lakini kwa sababu wameingizwa katika mkumbo wa kuonyesha matokeo, tunawafungia mtihani na baadhi yao tunaweza tukawapoteza. Kwa hiyo kwenye Cornelius shule hii kuna wanafunzi 24 ambao na wenyewe wameingia katika mkumbo huo. Sasa kwa sababu kubwa hasa hiyo ya wanafunzi wengi ambao wameingia katika mkumbo wa kitaasisi, wa kufungiwa matokeo kwa sababu ya udanganyifu uliofanyika, tumefanya mazungumzo na baraza la mitihani kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia kufanya mtihani mapema zaidi kabla ya duru inayofuata, na iwe ni mara ya mwisho kwamba hatutorudia tena. Kwa hiyo baraza limenieleza wanafanya kulingana na kanuni zao, kwa hiyo lazima apate maelekezo kutoka nje kidogo ya kanuni. Na mimi nimeelekeza kwamba wanafunzi hawa wote wale 333 waliokamatwa kwa udanganyifu, lakini kwa sababu hiyo hata wale wanne walioandika matusi kwenye makaratasi tunawapa chance, kama wakitaka wanaweza wakawasiliana na baraza ili waweze kufanya mtihani wa kidato cha 4. Mtihani huo utatolewa wakati wa mtihani wa kidato cha 6 ambao utaanza tarehe 2 mwezi wa 5 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5. Kwa maana hiyo, gharama za uendeshaji wa mtihani huu zitakuwa ni ndogo sana. Tungeendesha mtihani nje ya utaratibu huu ingetugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Lakini kwa ubunifu wa baraza na mwenyekiti namshukuru sana, na mtendaji ambaye niliwaambia watafute namna ya kufanya, wamesema wasimamizi wa mtihani watakuwa wale wale wa kidato cha 6, lakini humo wanaweza kaingia wanafunzi 4, 5, 6 kulingana na utaratibu utakaowekwa. Watafanya mtihani wa kidato cha 4 Mtihani utafungwa, utakuja kusahihishwa. Kwa hiyo itatuondolea overhead cost nyingi sana za kusafisha mtihani, za kusimamia mtihani na kadhalika. Napenda niseme, naamini hii itakuwa ni mara ya mwisho sisi kufanya hivi, kwa sababu hatuwezi kuingiza nchi katika gharama kubwa hivi kwa sababu ya udanganyifu. Na nataka wazazi wajue kwamba wala hailipi kushinikiza baada ya udanganyifu, kushinikiza watu wapewe favor. Udanganyifu kwanza kabisa ni wa kulaani, alafu waliohusika kuwadanganya watoto wetu walaaniwe. Baada ya hapo basi ndio mtu unaweza ukaomba kama kuna utaratibu. Hatufanyi hivyo kwa sababu watu walikuwa wanalia na kupiga mayowe na kupiga kelele. Tunafanya hivi kwa kweli kwa sababu ya hizi shule ambazo zilihusika kuwaingiza watoto katika mkumbo, na tunajua wako watoto ambao walikuwa hana choice, kama yule ambaye anasema alipigwa alivyokataa kuingia katika mkumbo wa udanganyifu. Sasa basi, swala la pili, hizi shule ambazo zinaonekana kufanya organized cheating, yani mfumo wa kitaasisi wa kudanganya, kuleta udanganyifu. Hizi shule ikiwa ni pamoja na Takafa, Twibok, Cornell na Mnemonic ya Zanzibar, nilitamka kwamba tunaziweka chini ya uangalizi. Hatuwezi kukubali sisi tusajili shule ambayo inaenda kuwa ni kiwanda cha udanganyifu wa mtihani, kiwanda cha kuharibu weledi kwa watoto wetu na kuharibu mfumo wetu wa elimu. Shule isipotimiza masharti ya usajili wake, tuna uwezo wa kuondoa usajili. Uchunguzi utakapokamilika, tutatamka maamuzi ambayo kamishna atayafanya. Lakini mimi ningekuwa mzazi sasa hivi, nisingepeleka mwanangu katika shule ambayo iko chini ya uangalizi, kwa sababu sitarajia utapeleka watoto kule alafu baadaye uanze kuandamana na kupiga kelele. Sasa tunatoa taarifa, hizi shule changamoto zake ni hizi, na tumeziona ni mfumo wa kitaasisi. Hatufurahi kabisa na hatuna hamu kabisa kufuta shule. Huu ni uwekezaji mkubwa sana, ni maamuzi makubwa sana, lakini nataka tutume hizi salamu, kila mtu ajue kwamba tuko tayari kufuta usajili wa shule. Na mtihani wa form 6 unaoanza tarehe 2, macho yetu yako wazi kuangalia shule zipi zitaendelea na udanganyifu, na nataka wale ambao wana plani kufanya udanganyifu, naomba niwaambie tutawatumia jinamizi. Hatutaki udanganyifu katika mitihani, lakini hatutaki kuchukua hatua kama hizi. Iko shule moja kwa mfano ambayo na yenyewe tunaifanyia utafiti. Wanafunzi darasa la 4 wamepewa mtihani, badala wale wanafunzi wa darasa la 4 kufanya, mfumo wa kishule unachukua wanafunzi ambao wameshafika darasa la 5, la 6, wanaenda wanakaa wanafanya mtihani kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la 4. Tutafanya makosa makubwa sana sisi tuliopewa kazi ya usimamizi wa sekta ya elimu tukiruhusu udanganyifu kama huo. Kwa hiyo shule hizi ambazo zimehusika na mfumo wa kitaasisi ambazo zimesababisha sisi tuone umuhimu wa kuwarudishia mtihani wanafunzi hawa, na tena tuma tena salamu kwa wazazi. Mna taarifa sasa kwamba shule ziko chini ya uangalizi. Bado mnapenda kupeleka watoto wenu kwenda kusoma kule? Kwani shule ni hizo tu? Na shule nyingine zozote ambazo pengine zimekuwa zikifikiria kufanya kitu kama hicho kwa mfumo wa kitaasisi, zijue sisi tutazipiga vita, tunaweza tukafutia usajili na tutazitamka, we will name and shame them, na tunaamini wazazi wengi wataondoa wanafunzi wao katika shule hizo, ili kuwa ni onyo kubwa kabisa lisiendelee. Lakini zaidi, ziko kesi ziko mahakamani tunazifuatilia za watu waliohusika na wizi wa mitihani. Tuna orodha ya kesi ambazo wameshtakiwa ziko mahakamani. Kuna kesi kwa mfano shauri la jinai namba 154/2022 mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu. Kuna kesi nyingine mpaka 2018 za wizi wa mitihani zipo. Kuna shauri la jinai namba 402/218 mahakama ya wilaya Singida. Hizi kesi zote tunazifuatilia. Tungependa kweli mashtaka yaendeshwe vizuri ili hatua stahiki zichukuliwe. Wasimamizi wote waliohusika, kuanzia askari, wasimamizi, walimu, shule binafsi, shule za umma, majina yao wote tunayo, tumeorodhesha, tunafuatilia, wachukuliwe hatua kokote pale ambapo wamehusika Na usimamizi wa mitihani, halafu kule kumetokea udanganyifu. Kwa sababu hawa sasa wangefanya kazi zao vizuri, sisi tusingekuwa na kazi tena ya kuja kupambana kuokoa vijana wetu ambao tusingependa waache shule kwa sababu ya kuambiwa kwamba hawezi kufanya mtihani mpaka wasubiri tena mwaka mzima. Na mwisho, kamati za mitihani za mkoa naziomba ziendelee kuwa makini na ziongeze umakini mkubwa. Kamati ya usimamizi wa mtihani Mwanza tungependa iangalie kilichotokea na ijipange vizuri, kwa sababu Mwanza pale shule ya Takafa, ripoti ya kamati ya mtihani ilivyokuja, baraza la mtihani ilionyesha kwamba kila kitu kimeenda vizuri. Baraza kwa juhudi zake iliweza kufanya uchunguzi na kujua pamoja na kupewa taarifa kwamba kuna udanganyifu ulifanyika kitaasisi katika shule hiyo ya Takafa. Kwa baraza lilivyoanza uchunguzi, ndio kamati sasa ikaleta taarifa nyingine ambayo ilionyesha kwamba kulikuwa na changamoto katika shule hii ya Takafa. Lakini tungetarajia hizi taarifa zije mara moja ziletwe na kamati ya usimamizi wa mtihani. Kadhalika kamati ya usimamizi wa mtihani ya mkoa wa Mara na yenyewe tungeomba iangalie kosa hilo lilotokea ili kuhakikisha kwamba halijirudii tena. Kwa sababu napo pale Tibok taarifa ya awali iliyokuja baraza la mitihani ilionyesha kila kitu kimeenda vizuri. Isingekuwa jitihada za baraza la mitihani lenyewe kumulika na kutafuta mfumo wa kukusanya taarifa, tusingejua kwamba kulikuwa na wizi wa mtihani katika shule hii ya Tibok ambayo imepelekea wanafunzi hao kufutiwa matokeo. Kwa tungependa kamati hii na yenyewe ijipange, iangalie namna ya kujipanga vizuri zaidi. Kamati ya mtihani ya Shinyanga. Huko Shinyanga ilikamatwa mitihani Kahama. Mtihani ilivyokamatwa, waliokutwa na mtihani hii simu zao zilionyesha mtihani imetumwa kutoka Serengeti. Serengeti kule wako askari walihusika kwa sababu walifungua mitihani kabla ya muda wake na kupiga picha na kuituma Kahama. Na taarifa tulizonazo ni kwamba mwenye shule alitoa fedha na polisi wana records za fedha zile zilienda kwa hawa waliofungua mitihani hii. Mitihani imekamatwa Kahama, kesi ziko mahakamani. Najua mtu mwingine alifuatwa, alikuwa afisa elimu, nadhani alikuwa Serengeti. Afisa elimu alikuwa katika maeneo haya, lakini akahamishiwa Chunya, wameenda wamemdaka, wamemkamata kule Chunya. Lakini kamati ya mtihani ya Shinyanga haijatoa taarifa rasmi kwenye baraza kinachoendelea. Wanajaribu kushughulikia hili swala kiutawala, lakini bila kutoa taarifa baraza la mitihani ni vigumu baraza la mitihani kujua ukubwa wa tatizo, na zaidi ya hapo bila kuangalia mtihani ule ulifunguliwa wapi, kwamba hapa tunajua mtihani ulifunguliwa Serengeti, inabidi baraza lipate taarifa hiyo ili na lenyewe liweze kushirikiana na mamlaka husika. Najua kwamba baraza limealikwa kupeleka afisa wake kwenda kutoa ushahidi, kusema kwa mfano huu mtihani ni kweli mtihani wenu ndio, kwenye mahakama, lakini tungehitaji ushirikiano zaidi. Tunajua rasi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mitihani anawajibika moja kwa moja TAMISEMI, lakini naamini kwamba kama mtihani unaibiwa ni vizuri vile vile kujua kwamba baraza la mitihani ndio lina wajibu wa kisheria wa kusimamia mitihani. Kwa kamati zote za mitihani tunaomba ziongeze juhudi, lakini hasa Mwanza, Mara na Shinyanga. Mwisho, hatutarajii kuona udanganyifu wowote wa Form 6. Mtihani utakaoanza tarehe 2 mwezi Mei. Na utakapotokea udanganyifu hatutarajii kuwe na watu wa kuficha taarifa. Tunatarajia taarifa zitolewe na zitolewe kwa wakati ili hatua stahiki zichukuliwe. Wazazi wote na waomba, waambieni watoto wenu kwamba wizi wa mitihani haulipi. Hii fursa tuliyoitoa sasa hivi hatuitoi tena. Tumeitoa kwa sababu ya hizi shule ambazo ziliwaingiza katika mkumbo. Nitashangaa kuona shule tena ziingie katika mkumbo huu kwa sababu madhara yake yatakuwa ni makubwa sana. Sisi tutasimama imara. Tunajua tunagusa maslahi, lakini maslahi makubwa ya nchi ni kuhakikisha kwamba mtihani unafanyika vizuri. Kwa hiyo tutasimamia maslahi mapana ya nchi yetu kuhakikisha kwamba mtihani hasa kuanzia wa Form 6 hatuoni tena udanganyifu. Ndugu zangu wanahabari, asanteni sana.